Mungu aliye mwaminifu na mtakatifu, unapofika wakati wa utukufu wako, unapofika wakati wa utukufu wako, huonekana kama ameondoka, ni kama haneni tena nawe. Lakini nataka nikuambie kuna jambo linafanyika lenye hawezi ukalielewa. Wacha kulia, vumilia na ungoje Mungu. Wacha kujitesa, vumilia na ungoje Mungu. Yesu wakati analia sana, na wakati anaomboleza hivyo, na wakati anakumbusha Mungu mambo yote aliyoyatenda, akaona mataa zinakuja kutoka mbali, akasikia kelele za watu wanakuja kutoka mbali. Yani amelilia Mungu hii yote, amelilia Mungu hii yote, na hakuna jambo linatendeka, bado atashikwa. Aki hiyo inanikumbusha wakati nilienda mlimani, wakati tuliletewa kabarua ya green kutoka kwa City Council of Nairobi kwamba nyumba zilikuwa hapa zinavunjwa. Hapa kulikuwa na manyumba nyingi za mawe, za mabati, zilikuwa manyumba 30 na kitu. Na mimi pia nyumba yangu lilikuwa chini ya ule mti uko pale. Nikaletewa hako kabarua, nakumbuka mimi nilikabidhiwa. Niliposoma hako kabarua kanapeana 14 days tuwe tumeondoa hizo nyumba zote hapo, na kama hatutaondoa zitakuja kuvunjwa na tingatinga, na sisi ndio tutakaolipia gharama. Nikaenda mlimani immediately, nikaenda na kale kabarua, na nilikuwa nimehakikishia baba yangu, nikamwambia my father, sasa ndio utajua ulizaa mtumishi wa Mungu. Nakwambia hilo tingatinga halitaguruma likiwa mahali halipo. Nikawa nimejipatia a lot of confidence. It was like I had to force my God to do what he didn't want to do. Nikaenda mlimani na kale kabarua, nikaenda nikalia, nikaenda nikalia, nikaomboleza sana, najigongesha kwa mawe, nimejilaza chini, nauliza Mungu, hilo tingatinga litakuja? Ananiambia litakuja. Namuuliza Mungu, wewe na mimi ni mtumishi wako, na unaona naishi hapo, na hiyo nyumba ndilo, hilo nyumba ndilo nahudumia watu. Aki Mungu utaacha tingatinga likuje? Mungu ananiambia litakuja. The third day akaniambia litakuja, akaenda hata siku ya nne litakuja, siku ya tano nimeomba hata nimeisha nguvu, ananiambia tingatinga litakuja. Mimi siku ya sita nasikia hata nitoke milimani, kwa sababu ni kama hakuna kitu ananisikia. Mungu, tingatinga litakuja. Nikisinzia kidogo nasikia tingatinga linaguruma, naliona tingatinga likija, lakini kama Mungu ameniacha, ni kama Mungu anishindani. The seventh day nikatoka kule mlimani, nimekuja na kabarua kangu, moyo wangu unaamini kabisa, ikawaje niliambiwa tingatinga litakuja, Mungu lazima amesikia maombi yangu. Nikakuja nikakaa. On the 16th day nilikuwa kwa nyumba nikihudumu, nikasikia engine kubwa sana ikiguruma nje. Wakati nilisikia hiyo engine nikatoka, niliingiwa na uoga mara moja, nikatoka nje. Kumejaa askari kila mahali, kwa korido zote zile tulikuwa tumetengeneza kumejaa askari, wameshika bunduki, wengine wanazo sare, wengine hawana. Mimi nilipotoka hivi wananiuliza ni nani chairman hapa? Nawaambia ni mimi. Wananisukuma, wananiambia pia watu wote watoe vitu, manake tutavunja hizi nyumba. It was like, my God, you never answered my prayers. It was like I wasted my time. All this wrong. Mungu haujanijibu. Ni kwa nini haujanijibu? Moyo wangu umehuzunika. Nikaenda nikibisha milango, nikabisha mlango wa my sister in law, nikabisha milango, watu wakatoa vitu zao. Tinga tinga lile tinga tinga likakuja. Kulikuwa na kafence tulikuwa tumeweka hapa, ni tinga tinga kama kumbavu, ikakuja imepita nako kafence, ikaweka jembe kwa manyumba, mabati zote zikusanywa hapa kwa hii mwisho, tukabaki sasa tuko nje. Nakumbuka watoto wangu wakibebwa wakaenda kulala kwa ile kijiji ya umama, manake wakati ule level yangu ilikuwa kijiji cha umama. Wachungaji wengi walikuja, manabii wengi walikuja, walitamani kukaa kama mimi, manake Nairobi si kulipa rent. Nilikuwa nimeridhika pale, but that was not my glory. Ule haukuwa utukufu wenye Mungu alikuwa anataka ukue katika maisha yangu. Nilikwamilia, niliomba, naomba Mungu asikujibu maombi kama sio vile anataka katika na wewe. Manake wengi tunaomba vile tutakavyo, tunalazimisha Mungu kututendea vile tutakavyo. Mimi niliona nyumba yangu iko huko na tusuti zangu ziko huko, na ikawa moyo wangu unaambia Mungu, aki my God, you have forsaken me. You have forsaken me. Aki Mungu wangu, Na mimi tu ndio nilikuwa nimeomba maombi. Maana watoto wangu, nakumbuka bibi yangu alikuwa maid wakati ule, akakuja na mtoto wa yule boss alikuwa amemwajiri kazi wakati huo, akakuja naye kwangu. Huyo mtoto akakuja akaambia mtoto wangu amevunja remote ya mama yake. Mtoto wangu Geoffrey anamuuliza remote ni nini? Remote ni nini? Anajaribu kumueleza, mtoto wangu hawezi jua remote ni nini. Nikapiga magoti nikalilia Mungu, nikamwambia my God, one day najua mtoto wangu atajua remote kwa sababu una uwezo na una mamlaka. Nakumbuka kitaa kilikuwa kinaletwa kwangu na dada moja aliitwa Mama Mutheu. Kilikuwa kitaa cha kuchaje. Anakuja na kihanga hapo kwangu juu. Watoto wangu wakienda shuleni wanaenda wanaambia watoto wengine nyumba yao iliwekwa stima. Mimi najua haijawekwa stima, but I knew one day one time Mungu atafanya watoto wangu wamulikiwe na stima. Kama nyinyi ni watoto wangu, nawaambia Mungu atawasubua mpaka mfike kwa utukufu wenu, mpaka ifanyike vile Mungu alikuwa anataka. Mapito mtayapitia, lakini utukufu unakuja. Niguzie your neighbor, mwambie wakati wa utukufu wako unapofika, mambo hugeuka yote na watu hukugeuka wote. Watu wanabishana nawe, watu wanapigana nawe, lakini Mungu bado anasimama, lakini Mungu bado anatenda, lakini Mungu bado anatekeleza, lakini Mungu bado anatimiliza. Yule mchungaji tulikuwa tunafanya kazi naye akakuja kwangu mapema sana 6 am. Na niambia pastor, nasikia nyumba yako ilipigwa. Na ni kweli akanipata tuko hapo nje asubuhi na mapema, nasikia nyumba yako ilipigwa. Mimi nilikuwa mtu roho juu sana. Nikaambia hao watu tunachukua hizi mabati tunajenga hizi nyumba tena, kwa sababu sasa tusipojenga mtaenda wapi? Tukakuja tukajenga, zikabomolewa tena. That pastor came, by then he was a pastor. He came to me, akakuja akaniambia, my pastor, hauwezi kaa nje na wewe tunaenda kutafuta nyumba. Tukazunguka tukapata nyumba ya 2500. Nakumbuka nikimshika hivi namwambia, daddy, usiniache kwa hii nyumba, manake nitatoa wapi 2500 every month? Akacheka akaniambia, na liwalo liwe, hata hii siwezi kukulipia wewe, si wa hii nyumba kama hii. Tukaenda kwa ingine ya 4500, namwambia haki daddy, hiki kitu tunafanya ni kama tumechanganyikiwa. Akaniambia, na bado hata hii sitakuacha. Tukaenda kwa nyumba ya 6500, akalipa, akaniambia hii ndio nyumba yako. Hata sikulala kwa sababu ya huzuni. Nikiuliza mke wangu, kai, huyo mtu ametufanya nini? Kutakuwaje? Tutakuwa tunatoa hii pesa wapi? Kidogo kidogo, 2 days later he came, akasema hii nyumba mimi nitakuwa nalipa, isikutishe. Nakwambia wakati utukufu wako unakaribia, wakati utukufu wako unakaribia, Mungu huinua vita zinakaza kukumaliza. Mungu huinua mambo yanakaya kukuangamiza. Kumbe ndio amesimama na kumbe ndio anakuelekeza kwenye alitaka nawe. Naomba isifanyike vile unaomba, ifanyike vile Mungu anataka nawe. Naomba hata ukienda milimani kama mimi, Mungu asikujibu. Hata ukienda kama Yesu, hata utoke jeshi ya damu na maji, Mungu asikujibu. Natangaza hicho kikombe, kama ni Mungu amekiweka mbele zako, utakinywea. Utakinywea, believe me. Hata uombe aje, hata ufanye aje, hicho kikombe kama ni Mungu amekiweka mbele zako, lazima utakinywea. Unaomba kwa Mungu anayesikia, unamweleza ondoe kikombe, lakini amemaanisha utakinywea, utakinywea. For God is not a man that he should change his mind, neither is he a son of man that he should lie. Whatever he says, he shall accomplish.